Wa 8. Roho Mtakatifu anajirudia kwenye haya maandiko, kuna jambo amelikusudia. Nilikuwa nikimsikiliza Mchungaji Tende, alizungumza kwa habari ya nguvu. Wiki chache zilizopita nilizungumza kwa habari ya nguvu, lakini naiona siku hii ni siku nyingine. Tunakwenda kuzungumza kwa habari ya nguvu, lakini tarajia kupokea nguvu tena isiyokuwa ya kawaida. Na ninaomba anza kuandaa moyo wako, kwa sababu mchana wa leo tena Bwana anaenda kujitwalia watu wake, atawapaka mafuta yasiyokuwa ya kawaida na anawaenda kuwavisha nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na iwapo tukiitumia nguvu hii, mambo makubwa yanaenda kufanyika maishani mwetu. Na ninaomba kila mmoja anyenyekee kwa Roho Mtakatifu. Kila mmoja awe mnyenyekevu kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana nimesema usikatishe uwepo huu. Ni ndani ya uwepo huu tena tunapita humo humo, tunakwenda kuvishwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tazamia kujiliwa tena kwa namna nyingine na Roho Mtakatifu. Mama Zai, naomba utulivu kutoka kwako. Mama Zai, nimesema naomba tutulie kwa Roho Mtakatifu. Pengine ni wewe Mungu amekukusudia, ukitoka kidogo hii nguvu itakukosa. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, maana yake katika Mbulu yote na Kahama yote, na katika Uyahudi wote, Tanzania yote na Samaria yote, Tanzania yote, na hata mwisho wa nchi kwa mataifa. Hii ni siku nyingine, na Roho Mtakatifu ana jambo jingine, na kuna nguvu nyingine, na waliokusudiwa watavikwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Biblia inaongelea juu ya nguvu hii, tukiamini isiyo ya kawaida. Matazamio yangu ni kwamba atakayefungua moyo wake na atakayeendelea kufungua moyo wake atafanya mambo makubwa, atafanya mambo makubwa. Nazungumza mambo haya katika roho, na kama unayapokea, elewa wewe sio mtu wa kawaida. Na wakati naendelea kusoma maandiko haya na kuyazungumza na kulifafanua andiko hili ya kwamba utafanya mambo makubwa, Usiokuwa wa viungo vingi wanapokea nguvu isiyokuwa ya kawaida. Alisidia, tafadhali achana na watu, pokea nguvu. Achana na watu, pokea nguvu. Rishe. Pokea Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mizimu achia, mizimu achia, mizimu achia, nguvu mbaya achia. Osha. Achia, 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 mizimu, mizimu, pepo, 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 kama zipo popote zilipo, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokeeni katika jina la Yesu. Rakarashitelebo satarabasa. Eh, oraba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabesh.
Wengine mnaona shangaa, acheni kushangaa, acheni kushangaa. Kila mmoja aingie katika maombi, kila mmoja amtake Bwana, kila mmoja amtafute Bwana. Zama katika maombi, mtafute Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramashata ramaka yataramamamamama. Ipo nguvu mahali hapa, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramashaka rama yatatatakata ramanasheke indereboshakaramakana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramamamamamamamama, inaachiliwa nguvu, inaachiliwa nguvu. Ole wako ikupite, maana utapata mshahara tena. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukuwezesha kuishi tena, kuendelea mbele tena, kuendelea mbele tena, kuendelea mbele tena, kushinda ulimwengu, kushinda ulimwengu, kuyashinda magumu yote. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka, imeshuka, imewashuka, imewakalia watu, imewaangalia watu, imewakalia watu katika ndimi zao. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu ya ajabu, ni nguvu ya ajabu, ni uweza, ni uweza, ni utisho, ni mamlaka ya Mungu mwenyewe. Pokea, pokea, pokea tena na tena, tena na tena, tena na tena, tena na tena. Roho Mtakatifu ameshuka, Roho Mtakatifu ameshuka, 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 ameshuka. Biblia inasema itakuwa siku za mwisho Roho Mtakatifu atamwaga, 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 atamwaga kwa waaminio, nao watapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo Roho anatembea, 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 anawabadilisha, anawabadilisha, anawageuza, anawageuza, anawageuza. Namuona Roho, namuona Roho, namuona Roho. Roho amepita, Roho amepita, Roho ameshuka, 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 ameshuka. Namuona, namuona, namuona. Wacha vyote vivunjike, vivunjike.
Kukufungua yatosha sasa. Ameshuka, ameshuka, ameshuka. Ramamamamamamama. Yuko mahali hapa. Nauona moto, nauona moto, nauona moto unaunguza vyote, unaunguza vyote, yote, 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 yote. Anapita. Hey! Shatatatata. Rama mama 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 mama. Ameshuka mwenyewe, ameshuka mwenyewe, ameshuka kwenye kanisa. Ni Roho Mtakatifu. Siku za mwisho, Biblia inasema katika Yoeli, itakuwa siku za mwisho, Roho atamwaga juu yenu, atamwaga juu yenu. Hizi ni siku za mwisho. Roho Mtakatifu lazima amwagwe ili utiwe nguvu, ili uendelee mbele. Mambo mengi kwa Roho Mtakatifu hakuna kinachoshindikana. Ameshuka, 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 ameshuka. Zinavunjika vunjika madhabahu zote, zinavunja vunja, zinavunja vunja, zinavunja vunja kila roho ya uonevu ulioonewa. Sasa mwisho, sasa mwisho, sasa mwisho, sasa mwisho, sasa mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa mwisho, sasa mwisho, sasa mwisho, sasa mwisho, sasa mwisho. Wacha achukue nafasi, achukue nafasi, achukue nafasi, achukue nafasi, achukue nafasi, achukue nafasi kwa jina la Yesu. Rama mama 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 mama. Shanda mama nasaka. Wacha achukue nafasi, wacha achukue nafasi, wacha achukue nafasi, wacha achukue nafasi. Unani mbele ya Mungu aliye hai? Unani, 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 unani? Hatuna muda na wewe, hatuna muda na wewe, hatuna muda na wewe, hatuna muda na wewe, hatuna, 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 hatuna muda na wewe. Teketeza, teketeza kila madhabahu, kila roho zote, roho zote, roho zote, penya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyote, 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 ungua kwa moto la moto, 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 pita kwa jina la Yesu. Rama mama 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 rimono sakayanaka. Ndiyo Bwana, shankarabasaka. Ndiyo Bwana, shekekela maka. Kwa jina la Yesu. Bado nguvu ya Mungu imeshuka, bado Roho Mtakatifu anafanya operation kwa watu. Viwango vinaongezeka, viwango vimeshuka, viwango vimeshuka. Kuna watu wanapandishwa viwango, kuna watu wanapandishwa viwango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramasaika ramaka riposaika ramaka. Utainuka ukiwa mpya tena, kiroho mpya, kiroho mpya, katika mwili mpya. Ramamamamamamamama shakaramaka. Pokea wingu hili la kubadilishwa, ya kubadilishwa kwa jina la Yesu, iwe katika masomo, iwe katika biashara, iwe ulikoajiriwa, kwa jina la Yesu. Viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya kwa mamlaka ya jina la Yesu linalopita majina yote. Shakaramasaka, shakaramasaka, kwa jina la Yesu. Rimonosankaramaka. Sasa wewe ni Mungu wa ajabu, unabadilisha kwa ajabu, unabadilisha kwa ajabu. Njia zako si kama njia za wanadamu. Wanadamu tumekariri Mungu atakuja kwa njia hii. Njia yako si kama njia yake. Wewe una njia nyingi, wakati sisi wanadamu tunasema hapana, wewe unasema ndio, wewe unasema ndio. Unajidhihirisha namna hiyo ili ubaki kuwa Mungu, ili wewe ubaki kuwa Mungu peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, kwa jina la Yesu. Rama saika rama, ubaki Mungu peke yako, ubaki Mungu peke yako. Rikoriborosanka shanda rama baba Kama moto nao viteketeze vyote vilivyoko ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, vyote, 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 kila madhabahu iliyowekwa ndani yako kwa jina la Yesu iteketezwe, iteketezwe. Abaki Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuinuliwa, anayestahili kutukuzwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio, wacha operation, operation ipite, operation ya Mungu mwenyewe ipite, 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 ikuzunguka pande zote, ramashaka yataramanasheke, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ramasakara, umeshuka Bwana. Ukishuka wewe nani wa kupinga? Rimonosakara, nani wa kuzuia? Nani wa kusema hapana? Hakuna. Hata miungu isimameje, hakuna. Hata lolote lisemeje, hakuna. Ukishuka wewe umeshuka, umeshuka na nguvu zako na utisho wako na uwepo wako na uwezo wako kwa jina la Yesu.